Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mada yangu inasema malezi bora huanzia utotoni. Ndugu zangu wapendwa, kwa huruma ya Mwenyezi Mungu amemleta Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ni kurudisha upya mafundisho ya asili ya Islamu. Dini ya Islamu ndiyo inayorekebisha tabia za asili za mwanadamu tangu utotoni hadi kufikia katika daraja la juu la kiroho, nafsi mtumaini. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na hali zenu katika moto ambao kuni zake ni mawe na ni watu na mawe. Kurani ya 66 aya ya 6. Aya hii inatutaka kuwa waangalifu kwa nafsi zetu na jamaa zetu kwa karibu, hususana watoto wetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi watu, kila mmoja wenu ni msimamizi na ataulizwa ni Mwenyezi Mungu kuhusu alivyowatendea wale waliokuwa chini ya usimamizi wake. Saidina Ahmad alayhi salam alisema watu wanatamani sana kupata watoto na wanapata pia watoto, lakini haikutazamwa kwamba wanafanya mipango ya jitihada kwa ajili ya malezi, adabu na mwenendo mwema na watoto wao ili wawe watiifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawawaombei hata watoto wao wala hawazingatii taratibu za malezi. Mahfuzat, jalada la kwanza, ukurasa wa 562. Hapa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anatuhimiza kuwapa malezi bora na kuwatunza adabu njema watoto wetu, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wazazi malezi ya watoto wao ni juu ya vitu vya kidunia tu, wala hawafanyi jitihada ya malezi yao. Madhalani wengine huwalea watoto wao katika mfumo wa maisha ya kimagharibi, wala hawawahusishi watoto katika shughuli za jamaati na hawapendi kwenda nao msikitini kwa sababu mbalimbali ikiwemo usumbufu na kadhalika. Lakini historia inaonyesha kwa watoto wengi ambao walishiriki katika shughuli za jamaati na walikwenda msikitini wenyewe au kwa kupelekwa, leo hii wamekuwa miongoni mwa wanajamaati imara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema zawadi bora kabisa ambayo baba anaweza kumpatia mwanaye ni malezi mema tu. Msingi mkuu wa malezi mema kwa mtoto hujenga katika mahusiano ya kindoa kwa kuomba dua. Bismillahirrahmanirrahim janibina shaitani wa janibi shaitani marazakitana tafsiri. Tunakutana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ee Mola wetu, utuepushe na shetani na umuepushe na shetani yule mtoto utakayetupa. Basi Mwenyezi Mungu akijalia mtoto bila shaka yote ataepukana na shetani. Watu wengi huwaharibu watoto wao wenyewe kama walivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuna mtoto yeyote isipokuwa uzaliwa katika asili sahihi ya Kiislamu. Wazazi wake ndio humfanya Myahudi, Mkristo au Majusi.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu Kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.